Hapo si mahali pako. Maisha yako ni ya kusonga mbele, maisha yako ni ya kuondoka, maisha yako ni ya exodus. You are not supposed to remain there. Kuna baraka zaidi ya zile ulizo nazo, kuna watoto zaidi ya wale ulio nao, kuna kazi zaidi ya ile ulio nayo. Ni wewe uamue kusema enough is enough, I refuse to be here. I'm supposed to come out from that situation.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Kazi ulionayo bado hujafika, kuna kazi kubwa zaidi ya hiyo Jehova anaandaa kwa ajili ya maisha yako. There is another promotion.
Amen.
Hiyo barua ya promotion uliyoipata jana, kuna nyingine ya kesho, kuna nyingine ya kesho kutwa. Maana kuna vitu zaidi Bwana anataka afanye maishani mwako.
Oh, yes.
Hiyo huduma unaoifanya leo, unaweza kuona unahubiri, lakini bado Jehova ana mawazo tena, ana huduma nyingine anataka kwa ajili ya juu ya maisha yako.
Oh, yes. Oh, yes.
Haujafika, my friend. Tungelisema tumefika, hatungelifika hapa leo. Tungelisema tosha, hatungesimama hapa leo. Tungesema enough, hatungesimama siku hii ya leo. Lakini bado tulitafuta Bwana, bado tulimuuliza Mungu ya kwamba kweli mimi sitabaki hapa. Leo Pastor Haisha, familia nzima imebadilika. Leo Pastor Haisha, nyumba nzima imebadilika. Kupitia Pastor Haisha, uokovu umeingia kwa majirani, uokovu umeingia ndani ya mji, uokovu umeingia kwa familia. Leo kuna jamaa wamesimama kwa sababu Pastor Haisha amesimama.
Oh, yes.
Haujafika bado. Haujafika bado. Haujapokea bado. Ukiona unahubiri, hiyo haijatosha. There is something good God is preparing for you.
Amen.
Ukiona unaimba vizuri, malaika wanashuka, it is not enough. Something better God is preparing for you. Ukiona unasimama na unatabiri, something better God is going to prepare. He's preparing for you.
Amen.
Shida yetu bado hatujataka kusikia Mungu anasema nini. Shida yetu bado hatujakubali kutii chini ya mamlaka. Tunaona kwamba kama tunafanya kama yeye it's enough. 400 people went to King David, na bado hajakuwa mfalme, lakini amekuwa anointed to be a king. Hajakaa kwa ile kiti akiwa kuna shida zake, lakini bado ameenda hapo, bado ameenda hapo, bado ameenda hapo. Wewe unaona kitu kidogo ulicho nacho, unaona enough is enough, unadharau wengine. Kuna wengine hata kuzaa, walipofikisha mtoto mmoja akasema enough is enough.